Jina la Yesu barikiwe sana. Sasa nilijifunza kale kitu nilijifunza. Sasa nilipoona huyu mwanamke, binti au mwanamke kanisingizia kitu fulani, nilianza kulia hasira, na nimeokoka. Yale machozi yakasababisha afe yule mtu, alikufa kulia tu. Sasa siwezi kumpiga. Tampigaje mwanamke? Siwezi kumpiga mwanamke. Tampigaje? Siwezi. Basi kwa sababu tu ni mwanamke, lakini angekuwa ni mwanaume kanisingizia hiyo. Yaani ile hasira ilikuwa ina lia tu, nikajikuta analia kama mtoto amepigwa fimbo. Nikasema we Mungu, we ndio unayejua. Hakuishi huyo mtu. Akaenda. Kisasi sio juu yako. Sema amen. Unanielewa ninachokizungumza? Kisasi sio nini? Mwache Mungu. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, usilipe kisasi kwa gharama yoyote, acha kimya. Sio kwamba Mungu ajui unayoyapitia. Anajua. Ukijifanya unajitutumua, Mungu ananyamaza kimya. Ukimwacha Mungu apambane, mwambie Mungu, misuli yote unayo wewe, nguvu zote unazo wewe, uwezo wote unao wewe, mimi siwezi. Mungu analipa. Hata angekuwa huyo mtu ana misuli ya kichawi kiasi gani, Mungu anamlipa hapo hapo. Tena utamuonea huruma kabisa. Nataka nifundishe point kwamba usilipe kisasi. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usilipe nini? Kisasi. Usilipe nini? Kisasi. Usilipe nini? Kisasi. Msamaha ni ile hali ya kumwachilia mtu anapokutendea mabaya bila ya kumlipiza kisasi. Wasema basi, usilipe kisasi. Ni kama Mungu ambavyo anatuachilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Point namba 2, msamaha ni kuachilia makosa ya ndugu yako. Msamaha ni kuachilia makosa ya ndugu yako na kuyafuta yasiwe makosa tena. Unaachilia makosa ya ndugu yako na kuyafuta yasiwe makosa tena. Yaani hata kama alifanya dhambi gani, alifanya kitu gani kibaya, alikutendeaje, yaone, muone, alipitiwa tu, yale makosa sio ya kwake au siki, nimeyafuta, nimeyasamehe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unayafuta makosa yasiwe makosa tena. Yale makosa unayabadili, kama ilikuwa ni kama unaibadili pilipili kuifanya kama biskuti au kuifanya kama pipi. Kwa hiyo msamaha ni kuyabadili makosa ya ndugu yako, ulipi kisasi, na unayabadili yale makosa aliyokukosea kama sio makosa, kuyafanya yasiwe makosa, yafanye yasiwe makosa. Hebu mshike ndugu yako mwambie, fanye yale makosa yasiwe makosa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja. Makosa yasiwe nini? Mwambie na mwingine, mwambie yale makosa yafanye sio makosa. Unajua shetani anataka uyaone makosa. Sasa wewe badili, mwambie yafanye sio makosa, hata kama ni binti yako wa kazi, hata kama ni mume wako, yafanye sio makosa. Ni mke wako, yafanye sio makosa. Asubuhi tulikuwa na watu wangapi hapa? Nyosha mkono juu. Waliokuwepo asubuhi. Wachache. Jina la Bwana barikiwe sana. Nilishuhudia ushuhuda mmoja mgumu kidogo.
Nilishuhudia ushuhuda mmoja mgumu wa fundi wangu mmoja hivi ambaye ana mke. Alikuwa na mke, alipokuwa na mke akashangaa mke wake yuko jamaa anamchukua tu. Anamchukua tu kama choo cha kulipia. Anaenda naye. Chukua anaenda naye kama choo cha kulipia. Anamchukua tu. Chukua tu. Siku moja akaweka mtego. Alipoweka mtego akanasa. Alipofika alikwenda na kamera akapiga tu kamera tu pap. Alafu akaondoka. Sasa nimewasamehe, anaenda zake. Kaanza kwenda. Hakuna aliyeamini. Hakuna aliyeamini. Lile libaba lilichanganyikiwa lililokuwa linachukua mke wake, yule mwanamke naye alichanganyikiwa. Wao ndio wakaanza kutengeneza protocol za tumuite mjumbe basi tuyamalize. Tumuite sijui, wao ndio wanatengeneza protocol. Ndiye jamaa akasema mimi nishasamehe. Mimi sina kosa. Huyo akaanza kwenda zake, anaenda. Wale ndio wakaanza kuhangaika, unajua tutengeneze kikao, wale waliofanya maovu. Yule ana habari. Sasa nimesamehe. Kikao cha nini? Wakaweka cha mjumbe, akasema nimesema nimesamehe, wakaandika. Cha watendaji sio cha kata, nimesamehe. Serikali nimesamehe, polisi nimesamehe. Wakasema hapana, hii haiwezi kawa rahisi kiasi hiki. Haiwezi kawa rahisi kiasi hiki. Baadaye ilibidi yule ajaribu kuwaambia ndugu wakae na ndugu zake, yule binti akae na ndugu zake. Alipokaa na ndugu zake wakakaa wote ndugu na yule. Sasa nimesamehe tu, simple like that. Nimesamehe. Nataka niongeeje? Kusamehe ni kusamehe tu. Wakajikusanya tena ndugu wa mwanamke. Yule akasema mimi naendelea na mke wangu, niacheni. Mbona tunaendelea, maisha yanaendelea tu, hamna shida. Wakajikalisha ndugu wa mwanamke wakasema huyu siku moja atamkata shingo. Hapa cha kufanya hapa, tutafute mali zote tumlipe, na zingine tumuongeze hata mara mbili. Na tusikubali kabisa kumwachia binti yetu, ndoa iishie hapo. Wakasema tumekuja kumchukua binti yetu, mali zako hizi tunakupa mara mbili ya mali ulizotoa, na hivi potelea mbali hata ana hivi na hivi, basi tunaachanisha, tunaenda na binti yetu. Sasa jamani, mnamchukuaje mke wangu? Mimi nimemsamehe. Hapana, huo msamaha hatukubali.